Zaidi ya kilomita 400 kutoka jijini Mbeya mpaka Kilombero, halmashauri ya wilaya ya Mlimba. Hapa tulipo ni kata ya Chita, lakini shughuli yetu tunaenda kuifanya katika kata ya Ching'anda. Ni shughuli gani ambayo tunaenda kuifanya? Ni kwenda kumpatia tabasamu ndugu yetu Ambalile Mwala ambaye anaenda kunufaika na kupata tabasamu nzuri kabisa. Of course haya yote yanafanyika na taasisi ya Tulia Trust ambapo mkurugenzi wake ni Dr. Tulia Ackson ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Tunaenda kutabasamu na Ambalile Mwala katika kata ya Ching'anda. Ching'anda inatabasamu, Kilombero inatabasamu, Mlimba inatabasamu.
Zile tofali tunazisimamisha, tunazilaza, zile za kuanzia kule
Zinalala kama kawaida.
lazima zilale, ila za msingi lazima zilale, ila zile za kwenda juu ndo zitasimama.
Za chini za lazima zilale, ndio zinasimama. Ila zile lazima zilale. Na chini zo msingi yote ni tofali la, na itakuwa imara tu.
Na uimara kwa sababu nikiangalia pia ardhi ya huku ni ngumu, sio ile laini ambayo inaweza ikatitia, sio ile ya kutitia.
Na ndio maana utaona kuna sehemu tunavyochimba msingi, utaona kuna sehemu tunashuka sana, sehemu nyingine hatushuki. Ni vile tunaangalia unavyochimba, unakuta hapa paraini sana, unazidi kushuka mpaka upakute pagumu.
Manake hii slope yake ya maji itakuwa itabidi iende kule. Kwa maana hiyo ya huku lazima itakuwa ni ile urefu hivi, kwa sababu hatuwezi kusema utaiweka kwa sababu eneo pia ni sio pana. Mzee, unajisikiaje hapa sasa?
Baba ni kama naota ndoto, sijui bado kuamka,
Kwa nini? Bado kuamka?
nitaamka sijui
Yaani wakati wote Mungu ana makusudi yake.
sijui
Yaani Mungu ana makusudi yake.
anaona hivi
Anakwambia unapofungua mlango wa mbele basi wa nyuma anakufungulia. Yaani tunasema siku zote tuwe na subira, tuendelee kumuomba yeye, tumwamini yeye. Kuna wakati Mungu anatenda.
anajibu,
Sasa kama hivi unaona Dr. Tulia hata yaani kafanya, lakini kwa sababu gani Mungu anamuongoza?
nashangaa kabisa.
Kwamba kuna ndugu yuko kule. Je, ni watu wangapi ambao wameomba? Yawezekana ni watu zaidi ya 50 ngapi, lakini kwa nini Ambalile?
Aisee,
Nendeni mkafanye jambo fulani. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu.
aisee, Mungu awalinde, Mungu awabariki
Amina. Amina.
Mungu awabariki sana.
jamani,
Amina, tunashukuru sana.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Mungu awabariki.
Kuongezea Joshua, huyo ndio mama.
Amina.
Yaani Mungu awabariki.
Huyo ndio mama.
Nashukuru sana.
Mungu awalinde sana, awalinde
Amina. Nashukuru sana.
Muongezee.
aisee.
Amina.
Hata ukiniambia jina nitasahau tena, nitakujuaga, ila nikileta karatasi
Wewe kita tulia tumemaliza.
Tulia.
kwa ajili ya maneno mazuri tu, yani na utashi wangu nikimwambia tulia, imetosha
Jina Tulia.
Kipa tulia inatosha kabisa.
pamoja na wewe nitasema tu tulia na wewe. Asante sana, nashukuru.
Amina.
Asante sana, asante bwana, kushika diwani.
Sawa.
Washikia mimi hapa tuwashike.
Nashukuru sana.
Sasa maana kitaa maana ni kazi na saa yote.